Ukanda wa Gaza waendelea kuchafuka kweli kweli kwa mauaji. Mashambulizi ya Israeli katika ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina 82 usiku wa kuamkia Alhamisi, ambapo watu 38 kati ya hao wameuawa wakati wakijaribu kutafuta misaada ya kibinadamu. Hayo yameelezwa na mamlaka za hospitali pamoja na Wizara ya Afya, na kuongeza kwamba watu wengine watano wameuawa karibu na wakfu wa kutoa misaada wa GHF ambao huu unaungwa mkono na Israel pamoja na Marekani, ambao umekuwa ukikosolewa kwa namna unavyoendesha shughuli zake kwa kuhatarisha maisha ya raia wenye uhitaji. Hadi sasa mazungumzo yanayolenga usitishwaji wa mapigano huko Gaza yanaendelea, huku Rais wa Marekani Donald Trump akisema kwamba mpango wa kusitisha mapigano kwa siku 60 unakaribia kufikiwa. Hii ni mara baada ya Israel kukubali vipengele muhimu vya makubaliano hayo. Hata hivyo, Hamas hawajatoa jibu lolote la moja kwa moja. Amnesty International hawakubaki kimya kwenye hili, wameishutumu Israel kwa kutumia njaa kimakusudi kabisa kama silaha ya vita huko Gaza, ikitajwa kwamba ni sehemu ya sera pana zaidi ya mauaji ya kimbari. Wakati macho ya dunia yakielekezwa kwenye uhasama wa hivi majuzi tu kati ya Israel na Iran, mauaji ya kimbari ya Israel yameendelea bila kusitishwa huko Gaza, ikiwa ni pamoja na kusababisha hali ya maisha ambayo imesababisha mchanganyiko mbaya wa njaa na magonjwa, kusukuma idadi ya watu kupita kiwango. Licha ya hivyo, shirika la haki za binadamu limeandika utapiamlo mkali miongoni mwa watoto na kuna vifo 66 tangu Oktoba 2023 na maelfu zaidi wamelazwa hospitalini. Pia ilishutumu mamlaka ya Israeli kwa kutumia silaha kwa kuweka vizuizi haramu vya kuingia kwenye misaada na vifaa vya kibiashara, huku mamia ya malori ya misaada yakisalia kukwama nje ya eneo la Wapalestina wakisubiri kibali cha Israeli kuingia.